Igwe.
Mbona umekuja hapa? Umetumwa?
Nimeagizwa na wafate, wao wametangulia mjini.
Hayo si makubaliano yetu. Mbura alisema atarudi hapa.
Alisema tusiondoke kwenda popote ikiwa hajafika. Wewe ni kibaraka wa mfalme. Huwezi kutubeba hivyo. Labda ungetuua mwanzo.
Kupiga mbiu ni kazi yangu. Lakini mimi sio mkatili hivyo. Na sijui lolote kuhusu uuaji. Mbura na baba yako ndio alioniagiza. Hata sasa nimepiga mbiu juu ya kifo cha mfalme.
Akili kubwa haiwezi kudanganywa na akili ndogo. Nenda, Mbura atarudi hapa. Igwe.
Igwe.
Igwe. Tumeshakamilisha hitajio letu. Mfalme Mangule hayupo tena duniani. Sasa ni wakati wa kurudi katika himaya yetu.
Mbura, utanioa?
Niliyoyafanya ni mazito sana. Ni sawa kutosamehewa. Nilikuwa sababu ya kuua viumbe visivyo na hatia. Nilikuwa sababu ya wanawake kuwa wajane na watoto kuwa mayatima. Naumia jinsi nilivyoiandika historia ya maisha yangu. Nasikitika jinsi wajukuu zangu na vitukuu vyangu vitakavyosimuliwa kwa uovu wangu.
Mzee Nyanza, wanahimaya wamekusamehe. Sisi tutakumbuka mchango wako kwa kuondoa utawala dhalimu wa Mfalme Mangule, na tutaimba jina lako kwa wema siku zote.
Tama amekubali kuolewa na Mfalme Mbura. Mimi sina pingamizi. Lakini si sawa kwa mimi kubaki hapa. Naondoka. Najua mwanangu hatakuwa yatima. Wewe utakuwa mama baada ya kifo cha mke wangu. Mbura atakuwa mume.
Lakini atachukua nafasi yangu katika kumlinda na kumtunza mwanangu.
Mungu ni mwema sana. Leo nimerithi ufalme wa baba yangu, baba ambaye walimnyima haki ya utawala, kisha wakamzawadi umauti siku chache baada ya kutungwa mimba yangu.
Angalau himaya ina amani sasa. Naamini tutatumikia kwa haki na usawa. Najua utatimiza wajibu wako.
Bila shaka nitajitahidi kutenda hayo. Namuomba Mungu haniongoze pia, na ikiwa nitatenda ya kombo, naomba huwe mtu wa mwanzo kuniweka sawa.
Mbura,
Nitakuwa watama.